Bana, mambo vipi? Tuko hapa Zanzibar na tuko ndani ya uwanja wa Amaan Complex. Tuko naye mzee wa Utopolo. Tutapiga naye story atuambie vitu gani ambavyo ameviona kwenye mchezo wa leo. Inakuwaje mzee wangu?
Baba, mimi niko vizuri kama rais wa keke wote Tanzania, shabiki na mwanachama nguli kabisa, yani ile shabiki na mwanachama nguli kabisa, kindakindaki kaka, mimi niko vizuri, niko vizuri kweli kweli, niko barabara kweli kweli.
Bana, naona vifaa ni vingi sana mwilini.
Unajua bwana, hivi vifaa hivi tunajiwinda na maadui, maana katika swala la mpira maadui ni wengi kweli kweli. Kuna watu wanataka tufungwe, watu wengine wanataka tuwe sare, kuna wengine wanataka tutolewe kabisa. Kwa hiyo hivi vifaa waga na vichukua kwa ajili ya kujilinda. Hata hii pointi moja unaweza kukuta mizimu ya babu hapa hivi buyu hivi vimesaidia saidia, kwa sababu kuna upande wa pili wale watoto wa Mudi wenye nguo nyekundu ambaye ni shirika la ugavi mjini, shirika la ugavi kimataifa. Yani furaha yao kwenye timu lao kule hawana. Sasa kichaka cha kujifichia wapi? Kuona Yanga kafungwa ametoa sare. Lakini mimi waga najiuliza siku zote. Wanakuambia unavomcheka mwenzio, hivi wewe unajiangalia wewe katika maungo yako una kasoro gani? Ukiangalia viungo vyake mtoto wa Mudi hana mikono, hana miguu, kichwa chenyewe chupili chupili. Ninamaanisha watu hapo nitakuwa tushawapoteza maboya. Ina maana namaanisha hivyo kwamba mimi mwenzake ingawa natoa sare au nimefungwa, kwamba mimi mwenzake mpaka sasa hivi na pointi zangu 5 kibindoni. Unakwambia wahenga, anakuambia jivunie ulichokuwa nacho. Lakini mtoto wa Mudi anavyonicheka mimi nikifungwa, kama nilivyofungwa kule Cairo Misri, leo nimetoa sare, mtoto wa Mudi anachekelea kwa mitaani. Lakini ukimwangalia kwenye kundi lake, yana anatia fola katika Tanzania hii. Kichwa cha mwenda azimu, debe tupu, halina point hata moja. Alafu sasa angalia kwanza mpira ambao unaocheza. Je, unalingana na Yanga? Kwa sababu Yanga tukipoteza mchezo huu au tukitoa sare, mechi inayofuata na mkanda mtu. Mtoto wa Mudi akikandwa leo, mechi itakayofuata na kandwa tena. Sasa wale sehemu ya kwenda kufurahi wapi? Kwa Yanga. Na ndio maana wale uaga natuombea si tufungwe, lakini wao wanashindwa kuliombea timu lao kule washinde. Wao wanadili na Yanga tu. Kwa hiyo wanakuambia anayecheka leo analia kesho, na anayelia leo anacheka kesho. Watoto wa Mudi mechi ndio wanamaliza kesho. Kwanza mpaka sasa hivi kwenye ligi ya mabingwa tunasema asanteni kwa kushiriki, lakini kwenye ligi ya mabingwa akisonga mbele sijui kwa pila lile kombolela, kwa sababu unajua mpaka mtu unakwenda kumpa matumaini. Angalia mpira unaopiga, kwa sababu kama mimi mwanachama wa Yanga na shabiki wa Yanga, kama Yanga ilipo mimi nafuatiliaga sana mechi za Yanga. Tukikosea mechi inayofuata sare ama tumeshinda. Kwa hiyo mimi ndio maana zidi kujipa matumaini kusonga mbele. Twende kwa watoto wa Mudi, kichwa cha mwenda azimu. Amebakiza michezo mitatu sasa na pointi 9. Je, atashinda sasa? Au ataendelea kugawa utamu au ataendelea kuwa shirika la ugavi mjini? Kwa hiyo sasa wacheni wafurahi, lakini mimi najua kwenye ligi ya mabingwa, mimi najua kabisa anarudi ligi kuu kwenda kupanda vimbenyiko Mbezi. Lakini sisi mashabiki wa Yanga mchezo huu tumeshamalizana naye Al Ahly. Tumekutana wote majiant watupu. Al Ahly asema jua I'm professional. Mwaka majuzi kipindi kile mtoto wa Mudi anashiriki la mabingwa. Hawa Al Ahly walijikandiaga 5 kwa watoto wa Mudi pale. Sasa mimi mechi ya kwanza kwenye msimu uliopita mwaka jana mwaka juzi, mechi ya kwanza tuliocheza kwa Mkapa nimetoa naye sare kaenda kunifungia kwake. Alafu mechi ya msimu huu tumeanza kwake kanifunga goli 2, nimekuja huku nimetoa sare. Kwa hiyo huu nishamalizana naye bado sasa wale wawili. Na wale wawili tunawiana. Mechi ya kwanza unaocheza na FAR Rabat nimemdukunywa goli moja hapa. Nilivyokwenda kule kwa Jessica Kabili nimetoa naye sare. Sasa kituo kinachofuata kwenye ligi ya mabingwa namfuata yule nimdukunywa New Amaan Zanzibar ambao ni FAR Rabat. Tunakwambia tunaangalia makosa madogo madogo yaliyofanyika leo, tunajirekebisha wapi tumeteleza, tunakwenda kumnyoa nyumbani kwake, tunakuwa na pointi 3 muhimu. Tukirudi tunageuka na yule Jessica Kabili tunatoa naye sare kwake hapa kwa Mkapa. Siku hiyo mechi ndio ya kuamua nani aenda nani abaki. Hiyo mechi afe Mungu afe Mang'ati, tunaluka naye Jessica Kabili. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga, niliombe benchi la ufundi likaangalia katika michezo miwili kwenye ligi ya mabingwa. Tunaangalia ule mchezo tulifungwa wapi, tunaangalia kwenye mchezo huu tumetoa sare wapi. Kwa sababu ukiangalia hata mechi ya leo tulianza kumkanda sisi, tumefanya one mistake one goal. Mimi nilikuwa kwanza kumnyoa, ukiangalia hata magoli tulivyofungwa, yani magoli yote ya upande zote mbili ni maeneo yale yale, zote zimepatikana kwenye ile ile engo la hatari la golikipa. Zimepigia patu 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 pem pem, tumewakanda huku kwetu na kwenyewe patu patu pem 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 wametufunga. Kwa hiyo wanakuambia mpaka dakika 90 moya moya, yani pointi moja na huyu pointi moja. Kwa hiyo tunasema sisi kama mashabiki wa Yanga tuliomba benchi la ufundi liangalie makosa madogo madogo. Unajua mchezaji huwezi kumuonyesha sana kidole kwamba oh yule kakosea, hapana. Unajua kwenye mpira miguu leo mpira unaweza ukakukaa mwilini, mwisho wa siku siku ya pili yake unakukataa, si unaelewana? Kama unavyoona Depo kwenye mechi ile dhidi ya Mashujaa aliwaka kweli kweli, kwenye mechi ya Dodoma Jiji aliwaka kweli kweli, lakini mechi ya leo kama ilimkataa kataa, kama unamuona hata Boka mwenyewe kuna kipindi fulani mpira ulikuwa unamkataa kataa. Ukiangalia hata goli la kwanza lile Boka alipiga ule mpira kama kisuperstar, ukamgonga ule mchezaji wa Al Ahly, ukarudi huku, mwisho wa siku katika kuupiga ule mpira ukaenda kona, ndio kupiga ile kona ndio umepigwa hapa kati hapa, ndio katokea ile pam pam pam, wanasawazisha pale. Kwa hiyo nasema mechi hii tushamalizana naye. Kwa hiyo tunaangalia kwenye mechi itakayofuata, wazungu wanapenda kuita no street not surrender. Hakuna kukata tamaa.
Kuna na hata baba taifa alishasema kwamba ukiwa kwenye kilimo biashara haina, yani kukata tamaa ni dhambi. Nini kifanyike? Benchi la ufundi liangalie katika michezo itakayofuata. Najua tukichukua pointi 6 katika michezo itakayofuata miwili hiyo, kwamba tunakuwa tukijumlisha na hizi pointi 5 tunakuwa na 11. Robo finali tunafunga. Yani kwanza kinachotakiwa ni mshikamano. Tusianze kunyoshiana vidole mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia wale wenyewe mpaka leo sio wanacheza leo. Sasa kule kwenye wale matokeo kati ya wale wawili Asha na Ashura, Jessica Kabili na wale nani wale FAR Rabat, tusiangalie sana kule, si tuangalie kwanza timu yetu, kundi letu kwanza lipoje. Kwa sababu mpaka sasa hivi Al Ahly tayari kashajihakikishia na pointi zake ndani 5. Kwa hiyo hatuangalii matokeo ya hao wengine wawili wanaocheza leo usiku. Hao hatuangalii sana.
Wewe ni kuchapa tu.
Mimi ni kutandika tu kama nilivyokuambia, atakayeshinda leo mimi ni kama atashinda Jessica nani FAR Rabat. Kwa maana wanakutana wote Waarabu wale. Lakini hatuangalii sana kule, washinde wasishinde, lakini mimi naangalia kwanza mimi robo finali naendaje endaje, ili uweze kwenda robo finali, kwamba mechi utakao kutana na huyu mpinzani aidha FAR Rabat ama Jessica Kabili, unahakikisha afe muno afe mang'atu, chukua point 3 muhimu. Kwa hiyo sasa matokeo yote atakao kwenda kutoa, wametoka sare, wamefungana, sijajua watajuana wao wenyewe, ila tunaangalia katika michezo yetu hii ndio ya kuamua nani aende robo au nani abaki, kwa sababu nikishinda wote miwili na 800% za kuingia robo finali. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunarudi kesho nyumbani tukiwa tumechukua point. Wanakwambia mtu unaweza kusema pointi moja ndogo, lakini kuna mtu mpaka sasa hivi hata pointi moja yenyewe hana ujue. Shirika la ugali debe tupu lile, lakini mimi nashangaa hata ninavyopiga kelele. Kwa hiyo nakwambia tulitamani tuchukue kikubwa, kikubwa tumekikosa, hiki kidogo shukuru. Kwa hiyo tumechukua pointi moja, wanakwambia kila hatua dua. Kwa hiyo tumechukua, tulikuwa na pointi 4, tuna pointi 5. Kwa hiyo tunarudi Dar es Salaam, tunakwenda kuangalia sasa pila Kombolela kesho kwa Mkapa, mtoto wa muda anavyoenda kugawa utamu tena dhidi ya nane Experience kutoka Tunisia. Kesho tena kuna pila Kombolela. Ila kule wacha wao wana wenyewe kwa wenyewe kundi kwa kule kwenye kundi lao la watoto wa Mudi, maana lile limekuwa danga la kugawa, kwa sababu ukiangalia hata kundi lake linamkatisha tamaa, limruhusu hata punje hata kuku kumeza punje. Ukiangalia lokopo juu kule, ana pointi ngapi? Ana pointi 7. Ukija wa chini ana 5, huyu wa tatu ana 4. Toto la Mudi kichwa cha mwenda azimu. Kwa hiyo sisi hatuangalii sana, wacha life, lakini mimi najua safari ya kwenda Kimbenyeko imeiva Mbezi, lakini mimi ligi ya mabingwa nasonga mbele. Wataka stake robo finali tunaingia. Sisi tunaangalia makosa madogo madogo tunajirekebisha kwenye mchezo utakaofuata dhidi ya FAR Rabat tunashinda, na Jessica Kabitu atakapokuja hapa na malizana naye tunashinda. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga tusianze kunyoshiana vidole. Huu ni mchezo. Umekikosa kikubwa, chukua kidogo. Kwa hiyo kidogo umekipata, kila hatua dua. Tujipange kwenye mchezo utakaofuata ile miwili.
Shukrani sana.
Mechi ya leo na kwa wazungu ilikuwa ngumu. Wazungu wanapenda kuita the hard way. Mechi ngumu, Al Ahly asembiwa nani? Muulize mtoto wa Modi mzee, alikulaga 5-5 na Al Ahly. Kwa hiyo Al Ahly am professional, lakini tulikutana ma professional watupu na ndio maana tumetoa sare. Hii imeisha.